Hello, habari. Kwa majina naitwa Mahenge Junior. Kama kawaida, leo nimekuja ndugu zangu kuwakumbusha wale ndugu, marafiki na jamaa zetu ambao wanapata bahati ya kupata fursa lakini wanashindwa kuzitumia vizuri. Nazungumza wanashindwa kuzitumia vizuri nikiwa na maana kwamba unajua katika familia zetu tuko kwa ajili ya kusaidiana. Sasa kuna baadhi ya watu wana ndugu zao ambao wana vijinafasi kidogo, kwa maana wana vijinafasi makazini, kibiashara na kadhalika. Sasa sisi wana ndugu huwa tunakosea sana, ndio nataka niongee nao wale ndugu ambao wanapenda kutumia nafasi vibaya. Labda ukiwa na ndugu ama rafiki ambaye yeye ana nafasi sehemu fulani, basi naomba umtumie vizuri, kwa maana kwamba hii ni riski, huenda ikapita, alafu nyinyi kama ndugu mkabaki kujuta. Naongea haya ni kwa sababu unaona kuna baadhi ya familia wamebahatika kama ambavyo nimesema, wana ndugu ama marafiki ambao wana uwezo wa kutoa pesa fulani za kuweza kujikimu kimaisha kwa ndugu zao. Sasa utaona baadhi ya ndugu wao wanakuja kuomba vitu vidogo sana. Yaani utaona ndugu anatoka mbali, anakwenda kwa ndugu yake kuomba msaada, anaomba labda hela ya kula tu. Ama utasikia bwana, mimi mke wangu mjamzito, kwa hiyo naomba hela kidogo nimpeleke hospitali. Ama mwingine anaweza akafika kwa ndugu yake akaona ndugu amevaa nguo nzuri, kaka naomba t-shirt, ama naomba hiyo nini hivyo viatu. Sasa nataka niwakumbushe wale ndugu wa namna hiyo. Yaani unapokuwa na ndugu mwenye nafasi ya namna hiyo, usimuombe vitu vidogo. Umeona eh? Ni bora usiombe kabisa, lakini ufikirie namna kumuomba kitu cha kuweza kukuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Simaanishi kila ndugu ana uwezo wa kuvusha ndugu zake, lakini kuna baadhi ya ndugu wana uwezo wa kuwavusha ndugu zao. Sasa ndio nawazungumzia wale. Wewe ukiona ndugu yako hali yake ni ya kukupatia t-shirt, ya omba t-shirt. Lakini kama ndugu yako ana fursa ya kukupatia hela ya kula ama kumpeleka mke wako hospitali, muombe tu pesa hiyo. Lakini kama amekuwa na uwezo zaidi ya hapo, basi tafadhali wewe muombe kitu kikubwa, ili mradi uweze kunusuru familia. Kozi huyo mwenzenu amebahatika, inawezekana siku moja Mwenyezi Mungu akamuondolea hicho kitu alichokuwa nacho, mkabaki familia maskini. Haya mambo nayaongea kwa sababu ya uzoefu kidogo, sisi tumekaa na familia zetu, lakini kuna rafiki yangu mmoja ambaye hivi sasa ni marehemu. Hapo ndo kidogo nikajifunza, nikaona yule bwana alikuwa ana kajiuwezo kidogo, ambako alikuwa na kijijumba chake, kijigari, yani maisha ya kumsaidia mtu yeye kama yeye dola 1000, dola 2000 alikuwa na uwezo huo. Lakini ndugu zake walimtumia vibaya sana. Yani kuna baadhi ya ndugu wanadiriki hata kwenda pale kumrubuni ama kumlaghai ili mradi wapate tu vijisenti vya kufanya maisha ya kawaida. Utaona ndugu anakuja na kijiproject pale cha uchwara uchwara, bwana mimi sio nataka nifungue si kitu fulani kitu fulani. Yule jamaa alikuwa na moyo msafi sana, anawapatia ndugu zake. Sasa wakishachukua zile pesa kwa ndugu zao, yani yule bwana akienda kuchukua pesa kwa ndugu yao, mwisho wa siku utakuta kwamba zile pesa hawazitumii kwa kutokana na malengo ambayo wamekuja kuomba. Utaona mtu anaomba pesa ya mtaji wa kitu kufanya biashara fulani, lakini mwisho wa siku ile pesa haitumii kwa ajili ya ule mtaji, anaenda kufanya mambo yake mengine kabisa. Na baada ya muda mtu huyu anakaa huko, baada ya kutumia pesa anarudi tena kuomba hela ya kula. Unaona? Nakumbuka mara fulani alikuja ndugu yake mmoja akaomba dola 1000 akampatia. Yule bwana akakimbia nazo. Ndugu yake mwingine akaja akaomba dola 4000 akampatia, naye pia akasepa. Kuna rafiki yake mwingine akaja akaomba dola 2000 akapewa akakimbia. Sasa nimeona ndugu zake wengi walikuja pale kuomba misaada, na jamaa alikuwa ni moyo safi, akawa anawapatia ndugu zake kwa ajili ya kuwasaidia. Sasa kwa kweli mimi nikajifunza kutokea pale, nikaona da, kweli kuna baadhi ya familia yani wamenyimwa akili cause wanapoona ndugu yao wamefanikiwa, baada ya wao kujipanga kumwomba kitu cha maana ili waboreshe maisha yao, wanataka kumtumia vibaya ili labda sijui wamrudishe chini ama sijui ndio vipi. Sasa hii nikaona nipate nafasi ya kuweza kusaidia wengine. Yani kama una bahati ya kupata ndugu wa namna hiyo, tafadhali yani usimtumie vibaya. Ni bora usiombe pesa ndogo, yani usiende kuomba hela ati mke wangu mjamzito ama naomba hela ya kula kujikimu leo na kesho. Hapana, jitahidi wewe ubuni mradi mkubwa mzuri, hata kama sio pesa nyingi, buni mradi mzuri wenye faida, angalau hata kama atakupatia mtaji ukafanye maisha yako, kwa sababu yule ni binadamu, kuna leo na kesho. Unaona kama huyu jamaa ni mtu ambaye amesimama na familia, mwisho wa siku amefariki, amekufa.
Ile familia imerudi tena katika ule umaskini wa kuanza kuhangaika hapa na pale. Lakini kama wangetumia nafasi ile kumsaidia, yani kumuomba vitu vya maana na kujiendeleza, manake ile familia ingesonga mbele. Cause yule bwana alikuwa na uwezo wa kusaidia mtu, kama ana uwezo wa kusaidia dola 1000, najua sisi wengi sana ni maskini. Dola 1000 ni mtaji mkubwa sana, ama dola hata 2000 ni mtaji mkubwa sana kwa familia zetu. Sasa kama mtu alikuwa na uwezo wa kutoa kuanzia dola 500 na kuendelea mpaka dola 4000 na bado mkamtumia vibaya, unadhani hapo itakuwaje? Kwa hiyo hii familia kwa kweli mimi niliicheka na niliona ni familia ambayo haijipangi. Sasa nikaona ni vema nitumie nafasi hii niwakumbushe ndugu zangu, ukipata nafasi kama hii basi usitumie vibaya. Naomba mnielewe vizuri. Kama ndugu yenu uwezo wake ni mdogo, anastahili kuombwa nguo, basi ombeni nguo, au sio? Kama uwezo wake wa kusaidia chakula, basi muombeni chakula. Kama uwezo wake umezidi ya hayo, basi tafadhali, yani nyinyi msiombe chochote, ombeni mitaji, ombeni vitu vizuri ambavyo hata kama anakusaidia, yani ni bora wewe uteseke kama huna hela ya kula, teseka usipate hela ya kula, lakini angalau ukimuomba kitu cha maana akusaidia angalau wewe ujisogeze. Kozi nguo inaisha, chakula kinatumika siku moja siku mbili. Sasa wewe utakuwa unaomba chakula tu kwa ndugu yako kila siku. Kwa hiyo mimi nachowashauri ndugu zangu, hii nafasi tukizipata basi tuzitumie vizuri, yani tuzitumie vizuri kwa maana ya kuna maisha baada ya nguo. Utaomba nguo leo, utaomba chakula leo, lakini kuna maisha yanaendelea. Kama ndugu yako ana uwezo wa kukupush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi ni bora uitumie nafasi hiyo na wewe akusaidie, cause kama ambavyo nimesema, huyu ni binadamu. Kuna leo na kesho anaweza kafilisika, leo na kesho huenda akafa. Sasa na nyinyi mtabaki bado ni maskini. Sasa kama Mwenyezi Mungu alimtoa ndugu yenu akawa na hiyo nafasi, basi kwa nini na nyinyi msiitumie vizuri hiyo nafasi ili wote mtoke kimaisha? Cause inawezekana Mwenyezi Mungu amewapa mtihani, mkimtumia vyema ndugu yenu na nyinyi ndio mnapata tobo lenu linatokea hapo. Sasa inawezekana vipi mmeshapewa nafasi kama hiyo mnaitumia vibaya? Sasa nikiangalia ile familia ilimtumia vibaya ndugu yao. Sasa kama mtu anakupa dola 1000 umekuja kumpa mradi feki, alafu ukaenda kutumia ile pesa kinyume na kile ambacho mlichokubaliana, sasa hiyo sio laana? Kuna mwingine amechukua 4000, dola 4000 akaondoka nazo. Mwingine, kwa nini utumie akili mbovu? Kwa nini usiitumie 4000? Ni kweli inawezekana hata kama biashara ilikwenda vibaya, lakini unatakiwa urudi kwa ndugu yako, bwana, nimechukua dola 4000 ama dola 1000, nimefanya biashara moja mbili tatu. Yani unampa mchanganuo, at least na yeye anaona ile pesa imetumbukia hapa, kuliko wewe baada ya kupata pesa umekimbia urudi tena na majibu yoyote mazuri, mwisho siku unakimbia. Sasa ndugu zangu, maisha yenyewe ni mafupi, tumia nafasi vizuri. Kama ni rafiki yako ana nafasi nzuri, itumie vizuri. Kama ndugu yako ana nafasi nzuri, itumie nafasi hiyo vizuri kujiboresha, yaani kuboresha maisha yenu kwa ujumla. Usiwe mbinafsi, yani usiende kuchukua pesa kwa ajili ya maisha yako. Inawezekana yule mmoja ameweza kukusaidia wewe, na wewe ukisimama vizuri mtakuwa mnasaidia familia kwa ujumla. Sasa kama mtapatikana wawili watatu katika familia, wote mna uwezo mzuri, maanake mnaboresha familia yenu. Kuna baadhi ya watu wanasaidiana kwa staili hiyo, mdogo kaka anafanikiwa, anamchukua mdogo wake, na huyu mdogo anachukua, anamsaidia kaka, anamsaidia mjomba, maisha yanakwenda. Kisa sisi wa baadhi yetu tunatumia ndugu zetu vibaya kwa kuomba vitu vya kijinga kabisa. Unamwomba mtu shati, Unamwomba ndugu yako sijui hela, sijui mke wangu ana mimba. Sasa nadhani sasa sijui niseme vipi, lakini ukweli ni kwamba tunatakiwa kujifunza kutokea hapa. Usiombe vitu vidogo kwa ndugu yako. Asante.